Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabarak wa taala. Waislamu, tutakumbushana na kutahadharishana na kipengele cha la yal'abu bika shaitan. Shaitani asikuchezei. Tahadhari, shaitani asikuchezei. Yani akawa anakuchezea kama mpira au kama bendera. Upepo ukija huku bendera inakwenda huku, upepo ukitoka huku bendera inakuja huku. Kwa nini? Kuna baadhi ya watu wanafanya ibada, shaitani anawachezea katika ibada. Mtu anakuwa na maradhi ya wasiwasi, maradhi ya wasiwasi. Mtu yupo ndani ya swala anaswali, unaona anatoka ndani ya swala anaenda kutawadha tena. Mtu yupo rakaa ya pili au rakaa ya tatu, unaona anafungua swala anatoka anaenda tena kutawadha. Sheitani anakuwa anamchezea, yani kana kwamba yani amepumua au amejamba, tumbo lina nguruma, mtu anahisi kwamba hapana, hapa sina udhu, mtu anatoka. Sheitani anamchezea ili akose swala ya jamaa. Tahadhari ndugu yangu Muislamu, usikubali kuchezewa na sheitani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama ameeleza katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu arda, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim rahimahullahu katika sahihi yake. Anasemaje Mtume sallallahu alayhi wasallam? Anasema ya kwamba idha wajada ahadukum fi batnihi shay'a, chukua tahadhari, acha haraka, acha papara. Mmoja wenu atapohisi chochote tumboni mwake. Sikiliza haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, idha wajada ahadukum fi batnihi shay'a, mmoja wenu akihisi chochote tumboni mwake, fa ashkala alaihi, kile alichohisi kikamchanganya. Unasikia tumbo lina nguruma. Je, akharaja minhu shay'un, je kuna kitu kimetoka? Je, kapumua, kajamba amla? Au ni tumbo tu lenyewe tu linakoroma tu, nyoka kule zinacheza tumboni. Sasa hiyo hali ikikutokea yatakiwa ufanye nini? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba fala yakhrujanna minal masjid, kamwe kamwe asitoke msikitini. Ukisikia hiyo hali, mbona sijielewi, usitoki msikitini mpaka usikie mambo mawili au jambo moja kati ya mambo mawili. Hatta yasmaa sautan au yajida rihan, mpaka usikie sauti, kweli hapa mimi nimepumua, kweli hapa mimi nimejamba. Au ukasikia harufu, kweli hii ni harufu, hii ni harufu ya kujamba. Hapo ndio unafungua swala, unatoka unaenda kutawadha, na ukimaliza kutawadha ukirudi unaanza mwanzo. Haya ni maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu, subhanallah, Allah tabarak wa taala wasamehe na waongoze, yani akitengukiwa udhu ndani ya swala hatoki, hata kama ni imamu. Wakati mwingine baada ya kuinuka sami Allah liman hamida rabbana walakal hamdu, mtu anaenda sijida Allahu akbar, wakati ameshuka chini unaona mtu anapumua na jamba, anahisi kabisa kwamba hapa kweli udhu umetenguka, lakini anaendelea anawaswalisha watu. Huu ni ujinga wa hali ya juu, haifai. Sasa wewe imam umefikwa na jambo kama hilo, sogea pembeni. Ndio maana katika upande wa sheria wale ambao Watakaokuwa nyuma ya imam wao ni wasomi. Wao wanajua kwamba imamu akitengukiwa na udhu namna gani tutafanya hapa. Kwa hiyo imamu anasogea pembeni, yule wa nyuma ya imam anasogea mbele, anachukua nafasi ya imam, anaendesha ibada. Kwa hiyo ukitengukiwa na udhu, ukiwa ni imam, ukiwa ni maamuma, fungua swala, wewe ni imam, sogea pembeni, mtu atachukua nafasi yako, nenda ukatawadhe. Ni maamuma, fungua swala, pita katika safu, nenda ukatawadhe. Haya ndiyo maelekezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo Muislam, chukua tahadhari, usichezewe na sheitani katika ibada yako. Kwa haya machache tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atulinde na vitimbi vya sheitani. Allah tukubalie ibada zetu, Allah tusamehe madhambi yetu. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.